Karibu tena katika mwendelezo wa masomo kupitia YouTube yetu, channel hii ya Kapilima Production au Mbwichewagi. Basi kama mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe, like, kucomment na kushare. Ni mimi hapa the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizard, niite Mbwichewagi, niite Kapilima Spiritual, niite Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Nenda Facebook ukasearch Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbwichewagi dawa za asili, utanipata huko katika mitandao yangu ya kijamii. Lakini TikTok ukanitafute kama Kapilima Production au Kapilima Spiritual. Kule Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88, Twitter Kapilima Medicine. Kote huko ni follow, endelea kupata masomo na kadhalika. Lakini leo hii nimekuja hapa kukuletea somo linalohusiana na sukari mawe. Tunaijua sana hii vipipi, wadada wanaita vipipi, lakini kumbe ina faida nyingi sana ukiacha na wao jinsi wanavyotumia. Na leo hii nitakupa elimu hii ili uweze kuifahamu. Karibu dukani kwetu Gongo la Mboto Mwisho, Dar es Salaam, Tanzania, ujipatie dawa za jumla na rejareja za kiroho, kimwili na kimatambiko. Lakini karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri, lakini kufanyiwa maombi na dua za kiroho na kimwili. Hata kama uko mbali tutakusaidia. Basi hapa tutakupa faida chache ambazo sukari mawe au rock sugar inavyosaidia. Kwanza, utibu upungufu wa damu. Ukichukua hii ukisaga na ukiwa unakunywa katika maji au maziwa, basi inakwenda kukusaidia upungufu wa damu. Lakini inakwenda kukusaidia katika usagaji wa chakula, usaidia katika kudhibiti uzito kwa wale wenye uzito, basi utapokunywa hii inakwenda kudhibiti kuongezeka kwa uzito sana. Lakini usaidia kuweka nishati ya mwili kwa wale wenye matatizo ya nishati ya mwili, basi hii itakwenda kukusaidia. Lakini utibu baridi na kikohozi, pia usaidia ubongo, utibu kuhara, yani kualisha. Nzuri sana kwa watoto, ukiwapa hii watoto wanakuwa na afya nzuri. Utibu kutokwa na damu puani, wenye matatizo ya kutokwa na damu puani, basi hii ni dawa nzuri sana. Kuongeza kiwango cha hemoglobini, hii ni nzuri sana hemoglobini kwa binadamu, lakini nzuri kwa wajawazito. Kwa hiyo mjamzito tumia hii, itakusaidia. Uboresha macho kwa wale wenye matatizo ya macho, basi hii ni nzuri kutumia. Lakini kutibu vidonda vya mdomo, hii utapokuwa unakunywa basi itakwenda kukusaidia hivyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakwenda kukuondolea matatizo yako. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfarume wa miti Tanzania. Karibu katika channel yetu ujifunze mengi, lakini njoo WhatsApp kwa 0656 43 59 59, 0656 43 59 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Utakuja kupata elimu nyingi zinazohusiana na mambo ya kiroho. Lakini kwa wale ambao wanataka kuamka kiroho, kuamsha inari, nguvu ya ndani, lakini wanataka kutoka nje ya mwili wa nyama, lakini pia wanaotaka kupata ndoto za maono, ndoto za kinabii, lakini pia unahitaji kufungua jicho lako la tatu, lakini pia unataka kuponya chakra zako zote. Niko hapa kukusaidia, na tunayo mafuta na poda yake ya kunywa, lakini tunayo mafuta inayokupa mvuto wa kiroho na mvuto wa nafsi, dawa za biashara, dawa za mivuto, dawa za maradhi mbalimbali. Njoo tukusaidie.